Mr. Ferdinand Amili Lungu ni mkuu wa shule ya Mwanamese, lakini pia ni msaikolojia. Kwa siku ya leo tulipata nafasi ya kutoa mafunzo kwa walimu wa shule za sekondari za kata ya Wazo ambao wapatao kama 198. Tunachomshukuru Mungu ni kwamba uhamasishaji umekuwa mzuri, walimu wamejitokeza kwa idadi yao na tumeweza kuwapa kila ambacho wanastahili. Kwa upande wangu leo niliweza kuzungumza nao kwenye eneo tu dogo ambalo linahusiana na saikolojia. Tumepata kesi mbalimbali kwa kipindi hiki kifupi ambacho kimepita. Walimu wamejikuta kwenye mtego wa kuadhibu watoto na kuwajeruhi. Wamejikuta kwenye adha kubwa sana ambayo pia imekuwa ikiwatoa katika utulivu wa kiwalimu na kuwa pia watuhumiwa. Katika hilo nimeweza kuzungumza nao namna bora ya kuzungumza na mwanafunzi, namna ya kuweza kutoa adhabu ambayo sio ya viboko, namna ya kutibu ama kubadilisha tabia bila kiboko, na walimu wameelewa kwa sababu tumejaribu kukumbushana ualimu ni nini, tumeweza kukumbushana kwa nini watoto tunakuwa nao hapa mashuleni, kwa nini unakuja shuleni. Tumekumbushana malengo makuu ya elimu ambayo ni kumwandaa mtoto aweze kushirikisha jamii na kisha aweze kuendeleza jamii yake na jamii iweze kutunza na kurithisha kile ambacho kimepatikana. Kwa hiyo tulikuwa na muda mzuri sana, lakini pia tumeenda mbali zaidi kuangalia huyu upande wa mtoto anategemewa wapi. Huyu mtoto ameumbwa na anategemewa na Mwenyezi Mungu, kwa maana ya mtoto mwenyewe tayari kusudi lipo ndani yake ambayo ni kusudi la Mwenyezi Mungu, lakini huyu Mungu mwenyewe baada ya kumuumba mtoto akamweka nchi ya Tanzania. Kwa hiyo serikali inamtazama kwa maana inamhitaji mtoto ambaye ameelimika na ameandaliwa kwa ajili ya kwenda kuiandaa pia jamii ambayo ni nzuri na jamii njema kwa ajili ya mustakabali pia wa taifa. Lakini pia basi tu aishie hapo kwamba ni serikali. Serikali hiyo mtoto anahitaji arudi kwenye jamii yake, aweze kubadilisha jamii yake. Kwa hiyo tumezungumzia pia eneo ambalo ni la jamii, kwamba pia mtoto yule anategemewa kwenye jamii yake kwa ajili ya kubadilisha ile jamii yake. Lakini sio jamii peke yake. Mtoto huyu akishaandaliwa vizuri anakuja pia kunufaisha jamii, familia. Kwa hiyo familia pia inamtazama yule mtoto kama tunu, kama kioo, inamtazama kama mwanga wa kuleta mabadiliko kwenye familia, kwa maana ya kuondoa giza katika familia. Kwa hiyo hawa watoto wanategemewa pia kwa ngazi ya familia. Lakini pia watoto hawa wanazo ndoto zao ambazo Mwenyezi Mungu pia ameweka ndani yao, kwa maana ya maono. Wana talent zao, lazima sisi walimu tushiriki moja kwa njia moja ama nyingine kuhakikisha zile talanta ama talents ambazo wamezaliwa nazo wanaweza kuziishi. Kwa hiyo hawa watoto wanapita kwetu, lakini sio wa kwetu, ni wa Mwenyezi Mungu, lakini ni wa serikali. Hao watoto ni wa jamii, ni wa familia, lakini hao watoto ni wa wao wenyewe, kwa maana wanategemea maisha yao pia kuwa bora kupitia sisi walimu. Kwa hiyo tumepata kitu kizuri cha kuzungumza na walimu wa sekondari wa kata ya Wazo. Kile ambacho wamekipata kwa siku ya leo kinaenda kubadilisha taswira nzima ya walimu. Tumeamua kuanza na Wazo, tutaenda sehemu nyingine, tutaenda sehemu nyingine kuhakikisha kwamba walimu mbali na changamoto ambazo wanazipitia za kimtazamo, wanabaki katika misingi ya walimu kwa ajili ya mustakabali wa taifa ama ulimwengu kwa ujumla, kwa sababu walimu ndio chanzo cha mabadiliko yale yote ambayo tunawahitaji, na wao wakishakuwa chanzo cha mabadiliko, basi tunategemea waibadilishe jamii na ulimwengu kwa ujumla. Asante.
Hata angepewa elimu kiasi gani asingeweza kubadilika, ukatili uliopitiliza. Lakini hiyo haimaanishi kwamba walimu wengi wanafanya hivyo, walimu wote wanafanya hivyo. Unaweza kukuta pengine tabia ya mtu mmoja mmoja, kwa sababu kwenye jamii yetu ukatili upo. Hata kama mtu angekuwa msomi kiasi gani, profesa au dokta, wako watu ambao wamezaliwa kwa ukatili. Lakini ukitilia maanani kwamba ninyi wenyewe mmechagua kwamba kazi yenu ni ualimu, basi mimi nadhani hakuna namna yoyote ile, lazima kukubaliana na mazingira ambayo yanaendana na kazi hii pamoja na miongozo ya serikali. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, mimi nipende kuwasihi muweze kufuatilia jambo hili, ni la muhimu sana, kwa sababu unapokuwa mwalimu ambaye ni mkatili, sio kwamba unamwathiri yule mtoto ambaye pengine wewe nia yako ni kumfundisha aweze kuelewa, lakini unamharibu zaidi, kwa sababu mtoto unayemchapa kupitiliza hawezi kushika chochote zaidi ya kuogopa wewe na kujenga nidhamu ya uoga, na matokeo yake sasa hata lile somo ambalo unamfundisha hawezi kulifuatilia sana sana, atajenga chuki dhidi yako, na kila atakapokuona anahamisha mawazo yake kutoka kwenye kile unachomfundisha na kufikiria kile ambacho unaweza kufanya dhidi yake. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, hii ni semina muhimu sana, naomba mfuatilie. Lakini vile vile Ni hatari kwa sababu unapokwenda nje ya utaratibu ambao umewekwa na serikali wa kuchapa, unahatarisha pia ajira yako. Kwa hiyo kimsingi naamini kabisa pia kwenye jamii yetu kweli tabia zimekuwa ni sugu kwa baadhi ya watoto, kizazi kimebadilika, watoto wamekuwa si wasikivu. Kuna sababu nyingi zinazosababisha mambo hayo, lakini solution, wewe kama mwalimu chapa mtoto kupindukia, hata kama tabia hizo zipo na watoto wengine washakuwa manunda, wamepinda. Naamini mnapata wakati mgumu sana kufundisha kizazi cha sasa, hasa watoto hao mijini hao. Kuna watoto wengine ni mbuzi kakata kamba, huko aliko hana mlezi, anajilea mwenyewe, lakini watoto wale wako mikononi mwenu. Watoto wengine wavuta bangi kabisa, wanaanza kuvuta bangi wakiwa wadogo, wengine hawana wazazi, wengine tabia za ajabu ajabu. Lakini bahati mbaya nyinyi kama walimu ndio mmekabidhiwa jukumu la kuwafundisha. Kwa hiyo mnakutana na mazingira magumu sana. Mimi naamini kabisa mnakutana na mazingira magumu mno. Sasa nyinyi ni kujaribu kupima na kubalance. Kujaribu kupima na kubalance. Nyinyi peke yenu kwa kutumia fimbo hamtaweza kuwabadilisha wale watoto. Sana sana ni upendo na kujaribu kupatia ile miongozo ili na wewe kulinda ajira yako. Baada ya kusema hayo machache, mimi naamini kabisa semina hii itaweza kuwafaa na nawatakia kila la heri na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.